Bali wengine ndo wanakwenda kuongeza wake wengine, hali ya kuwa huyo mke wa mwanzo bado hajammalizia haja zake. Kwa ina maana ikitokezea siku amefanya jambo hilo kwa mke wa kwanza, akija kwa mke wa pili hamna kitu, mweupe, kila anavyoguswa hagusiki, mkali kama moto. Kumbe mambo kashayamaliza katika nyumba nyingine. Huwezi kumiliki wake wawili kwa sampuli kama hiyo, au watatu au wanne. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yeye ni kigezo chetu katika jambo hilo, Anas bin Malik anatusimulia nyumba zake zote anakwenda kupeleka haki za watu katika siku hiyo moja, alafu anakoga janaba katika nyumba ya mwisho. Kwa anaanza nyumba ya kwanza, anaweka mambo na watu wanaridhika, hakogi, kazi inaendelea katika nyumba nyingine huko, anaweka mambo kama hajawekapo.